Anajifungua kwa
Huyu mama anazeeka na akiwa peke yake, siku zinasonga.
huyu hapa ni mama mkwe wangu.
Baba mkwe yako wapi?
Hayupo. Sijawahi kuolewa, ninazaaga tu.
Ha?
Sijawahi kuolewa, nimezaa na waume wa watu
Wangapi?
watano.
Uko na watoto wangapi?
Nilizaa watoto 13, wapo 9.
Ulizaa watoto 10 na ngapi?
13.
Bila mumeo na watu tu.
Ndio, ndio.
Sasa mama, unajua ubaya ni kwamba hao watoto wako watataka kuolewa na kuoa. Sasa wakioa na kuolewa, barabara ni ile.
Mabinti wote hawana ndoa, wapo tu, wapo wanahangaika.
Sasa we ushawahi kuona mtu anafuga kunguru kuwa kuku?
Niliolewa nyumba yangu ya kwanza, nikawa sizai, mwanaume akaniacha.
Mami, umeolewa kwa ndoa 6, si moja.
Nikawa sizai, ni kweli, nikawa sizai. Sasa nilivyotoka huko, nikawa namlilia Mungu. Nikaona sasa, nilivyopata mume wa pili, nikaanza kuzaa. Nilivyobeba mimba akaniacha. Nikakaa nikazaa, nikalea mtoto. Ndiye mume wa huyu. Nikakaa tena. Mambo ya wanawake najua. Tena nikapata mwingine kuolewa, nilivyobeba mimba akanikataa. Yaani kibeba mimba tu wananiacha. Sasa mimi nikaona nilikuwa sizai. Mungu ananipa kizazi, nifanye nini?
Ukaamua kuzaa.
Nikaamua kuzaa tu.
Akija tuzae. Nenda zako, mimi niache na watoto.
Sasa taraka kwangu imevunja mji, watoto wote. Mwingine ameacha mke wake, ameoa mke wa pili. Watoto wameachwa wanateseka.
Si ni mama yao wako hivyo na baba zao wako hivyo.
Ndio. Hata mimi mama alinizaa mpango wa kando.
Mamako ni mpango wa kando.
Mama yangu aliolewa kwa ndoa yake, lakini baadaye alikorofisha na mume wake, akarudi kwao. Alivyorudi kwao, akakaa miaka miwili, akanibeba mimba huko.
Akakuzaa.
Alivyotaka kunizaa, wakamrudisha huko. Akanizaa nikakuwa hewani tu hivyo hivyo. Nateseka kweli na watoto.
Mbwa mwitu si mbwa, hata umbandikie jina. Lakini akikombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, sote tunakuwa.
Wanangu wanapigwa na magonjwa.
Mami, hii injili nahubiria watu,
Nimeshafika na Mavueni, lakini ukuniongelesha.
sikukuongelesha.
Nina machungu kweli.
Leo umenipata.
Dodoma nilikuja, Arusha mara mbili, Mavueni, na leo niko hapa.
Familia hii ikombolewe kwa jina la Yesu Kristo. Familia hii ikombolewe kwa jina la Yesu. Haina neno. Wewe huoni hii historia ni zaidi ya mjukuu? Mtu alizaliwa na mpango wa kando. Yeye akaanza kuzaa. Ili awe mpango wa kando, ilibidi afungwe kizazi. Yeye akajua yeye ni tasa. Ili atoke awe mpango wa kando kama mama mzazi. Na akaanza yeye. Pia amezaa watoto. Watoto hawa pia wakianza kuoa, vituko vinaanza, ili waache wake zao waende mpango wa kando. Hawa pia wamezaliwa mbegu hiyo hiyo. Muulize mwenzako, wewe ni mbegu gani? Wajukuu wameanza kufanya nini?
Ako katoto aka hapa. Nikajukuu ka pili. Mama yake alikuwa anaenda chuo, naye kabeba mimba amezaa, yupo tu nyumbani. Kaka yake naye amezaa, naye akamtelekeza binti na mtoto. Yaani nina hali ngumu sana baba yangu, nisaidie.
Leo tunafunguliwa sote kwa jina la Yesu Kristo.
Amen, amen, amen. Na huyu kaka yangu.
Yesu. Unaona vile mlivyo box, huu ni mwingine. Nimewafungua kwa jina la Yesu Kristo. Hao watu wote wanajidanganya, wanakaa peke yao. Alafu hao watu wanadanganya kwamba wanakunywa soda na huyu anakunywanga pombe.
Ndio Pastor.
Hao watu wanaishi peke yao, hawana kwao.
Ni kweli Pastor, tunaomba msaada.
Unatoka wapi mama?
Umetokea Geita?
Mzee yako?
Hapana.
Familia yenu imekombolewa yote, yote. Hao watu wote. Nini mama? Wapi?
Rwanda, hata Kibungo, hata Kigali tutawakaribisha tu.
Rwanda. Una ushuhuda? Wacha nisikie huu ushuhuda alafu nikumbushe. Mami, familia yenu haitakuwa hivyo tena. Nipe ushuhuda.
Nina shuhuda kama tatu. Shuhuda ya kwanza, mimi ni mgonjwa wa kisukari, lakini kilipiga viungo vyote, nilikuwa siwezi kuinuka. Siku moja ukasema niko kwenye TV kwamba wenye magonjwa mazito ambayo hayasikii dawa, leo ninafanya maombi nao, mtoe sadaka mapema, saa 3 nina maombi. Nikatoa sadaka.
Mimi siitishangi watu pesa ndio niwaombe. Si mimi.
Ulisema kwamba muwe tayari. Watu wakawa sasa wanatoa sadaka, na mimi nikaenda kutoa sadaka.
Mimi siwezi nikakuitisha sadaka ndio nikuombee.
Saa 3 ilipofika, saa 3 ilipofika nikakaa kwenye runinga. Ulivyoomba na mimi nikawa nafuata naomba. Nilivyotoka kwenye maombi nikasema nikalale. Saa 9 usiku niliamka niko mzima. Nikashukuru Mungu.
Mpaka leo.
Ila sukari bado ina, lakini viungo vilipona kabisa. Nilikuwa siwezi hata kuinua mkono.
Tumpe Yesu makofi mazuri. Ushuhuda wako wa pili.
Huyu kaka yangu alikuwa ameoza hiyo miguu, yaani kuoza minofu inadondoka. Wakanipigia simu nyumbani, anaumwa. Ndo tulikuwa tumekuja Arusha mara ya pili, wakasema kipindupindu. Nikapata living water kidogo tu, mtu alinisaidia. Nikaja, nikaenda nyumbani, nikampiga living water, nikamweka na kwenye TV. Sasa ni mzima, miguu ndiye hii imekauka.
Ndio hii miguu imekauka.
Ushuhuda wa tatu,
Ako hapa? Ako hapa?
yeye yuko nyumbani, huyu ni mwingine nimeleta huyu.
Okay.
Ushuhuda wa tatu, yaani nyumbani kwangu kilitokea kitu, yaani katika maombi ya Pastor Sarah ya saa 6 nilivyopona mkono nikaanza kuyafuatilia. Nikawa naomba, nasema chochote kilichomo ndani humu, kilichowekwa, kinachosumbua familia yangu na taraka na kila kitu, kiondolewe na nguvu ya Mungu. Alivyoanza kukusanya na mimi nikaanza kukusanya. Nikasikia niko kwenye maombi kitu kinaanguka kwenye simenti po kama jiwe. Nikasema watoto wameniponda jiwe, mbona wote wamelala? Nilivyomaliza maombi nikaenda kumulika kile kitu. Nikakuta ni mnyama, yani kama kichwa cha binadamu, lakini mlaini sehemu zote, ila ana macho. Hakubanduka pale. Nikachukua living yote nikampiga, nikamspray, nikamwambia basi wewe umekufa, hutarudi tena kuinuka. Kesho yake nikabeba, kaweka kwenye mfuko, kachoma moto.
Unajua ulichoma nini?
Sijui sasa.
Mtu.
Yaani tulikuwa hatulali pasta, nyumba nilijengewa na kijana, nyumba inalala inapiga kelele bati.
Lakini saa hii tangia anguke.
Wanasema eti ni bati mpya liko hivyo. Nikashangaa. Lakini siku hizi tunalala na watoto 444.
Si akija kama mnyama akufe akiwa mnyama.
Alafu huyu mtoto
Akija akiwa paka akufe akiwa. Akija kama kuku akufe akiwa. Hatutupi, tunakula hiyo. Kuna mtu ametoka nchi nyingine? Nchi gani? Nani? Huyu ananiambia ametoka nchi nyingine, nchi yake inaitwa Zanzibar. Zanzibar si ni hapa? Ha? Haina neno. Keti tu, keti baba.
Umetoka wapi? Burundi.
Amen.
Nani ametoka Burundi pia? Sirari niliwaambia mkae huko Kenya. Nani amewaambia mvuke boda? Wakenya ninakuja kuwafanyia crusade. Mwezi wa 8 yatakana tuende Austria, Europe. Mwezi wa 9 nadhani yatakana tuende Uganda. Mwezi wa 10 Uganda. Mwezi wa 11 Kenya tutaenda mwaka ule mwingine. Habari za Burundi baba?
Asante njema.
Ni wapi Burundi?
Bujumbura, Buhiga.
Karibu. Nini imekuleta?
Asante.
Niambie nini imekuleta baba? Ama tufanye hivi, nipe mkono. Umefanikiwa.
Amin.
Mwisho hiyo umaskini. Si unaishi maisha magumu, mazito. Nenda, nimekufungua. Nani? Nenda uniletee wajukuu.
Amina.
Nani mgonjwa?
Mama mkwe anaugua ukimwi akiwa kule Arusha, sehemu ya Lushoto. Nimetoka Kenya nikampepea imani.
Kenya. Wapi Kenya?
Nimetoka Migori.
Si nyinyi niliwaambia muningoje huko.
Nataka upako baba. Mama apone, nimeileta hiyo imani.
Kwa imani yako mama mkwe apone, HIV aishi kwa jina la Yesu Kristo. Uolewe. Yana kazi gani? Ni wewe? Kazi gani nataka?
Mtumishi.
Ipi?
Kumtumikia Mungu. Kuhubiri Injili.
Uhubiri injili, ninakupa mafuta na hapa unahubiri na hapa.
Naomba. Nipe mafuta baba.
Mke wako ako wapi?
Huyu hapa.
Wewe pia uko tayari kuhubiri naye?
Ndio baba, niko tayari.
Unajua ni kuanza zero.
Ndio.
Mko tayari?
Ndio.
Haya, nendeni mkahubiri injili kwa jina la Yesu Kristo. Mamangu sijali. Ndugu yangu, niruhusu nije nikuombee uishi. Kufa kwako ni rahisi sana kama ya inzi. Watu wanakujua uko na afya, hauwezi enda mbali. Natamani nikuombee. Ni kitu kimefichika, hata wewe hujui. Wewe unajua uko sawa. Ungetamani kutoka kwa hii hali, ungeniambia ningekusaidia, lakini umenificha. Nyinyi wa Kenya mmekujaje hapa? Si niliwaambia mbaki kule?
Tusaidie.
Si niliwaambia mkae nyumbani?
Tunakufuata popote ulipo na sisi tupo. Tusaidie.
Huku nimekuja ugenini, nyinyi pia mmenifuata huko.
Tumekufuata mpaka huku, tusaidie.
Ufunguliwe mwanangu kwa jina la Yesu. Wacha nisaidie yule ndugu. Nisipomsaidia hawezi ishi. He is very young. Baba, uishi miaka mingi. Hakuna kufa mapema na ufunguliwe kwa jina la Yesu. Uko na familia yako?
Ndio.
Mkeo?
Sina ndugu.
Uishi miaka mingi.
Amen.
Haitafanyika kilichopangwa, hakitafanyika.
Amen. Amen.
Utafanikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Mami, hii ugonjwa haisikii dawa. Nani amekuja na huyu?
Kangu. Katoto kangu nimekaleta.
Katoto.
Kanaumwa.
Kanaumwa.
Kana miaka 13 kanasumbuliwa.
Mami, ukisema hivyo kana kaa kadogo na ni mtu. Ako na shida ya huku. Huku ndio shida.
Nasumbuliwa na miguu.
Daktari alikwambia anaugua nini?
Na miguu anasumbuka.
Huu mtoto shida iko huko. Mwanangu upone kwa jina la Yesu Kristo na uishi. Mama anasema miguu, si miguu ni hapa. Nenda ukampime, daktari atakwambia. Lakini atakwambia nini? Yesu ashamponya. Dadako. Nani wako?
Simjui.
Umjui?
Ndio.
Yeye na wewe ni roho ngapi?
Mmoja.
0 0. Lakini ni wazuri wazuri. Uko na miaka mingapi? 30. Lakini muulize ndoa yake iko wapi?
Ndoa yako iko wapi?
Hakuna. Ni mzuri 0. Ufanyike dhahabu kwa jina la Yesu Kristo. Shai kuona mtu ni mzuri 0. Ni mzuri 0. Ushuhuda gani mami? Ai. Uishi mami. Uishi, hautakufa. Upone na uishi kwa jina la Yesu Kristo. Ushuhuda gani mama?
Nina ushuhuda kipindi ukiwa Dar es Salaam, na mimi nilikuja Dar es Salaam nikakuta ndio ulikuwa unamalizia mkutano. Nilifikia kwa rafiki yangu. Baadaye nikapata habari zako kwa rafiki yangu, alikuwa anajiunganisha kwenye TV. Na mimi nikaanza kujiunganisha kwenye TV. Nilikuwa na mjukuu wangu alikuwa anasumbuliwa nyama za puani. Nilivyojiunganisha kwenye TV wakati wa kutoa sadaka, na mimi nikatoa sadaka. Nikaomba maombi yangu niliyokuwa nayo. Mamangu alikuwa anaumwa miaka 4 amepigwa stroke. Mamangu alikuwa na msaada wowote. Alikuwa na matibabu, alikuwa na nini. Familia yetu tulikuwa hatuelewani. Yote nikaunganisha. Nashukuru nilitendewa nikiwa bado nikiwa Dar es Salaam. Mjukuu wangu nyama za puani zikaisha. Familia yetu tukaungana. Mama yetu akainuliwa watu wa matibabu. Na ndugu zangu walikuwa hawajawahi kukanyaga nyumbani. Wakarudi nyumbani kwa ajili ya kumtibu mama.
Situmpe Yesu makofi mazuri.
Sasa hivi anatibiwa.
Sasa nimeelewa kwa nini nikiwakataza kutoa sadaka mnatoanga sadaka kwa lazima. Kwa sababu mnajua uzuri wake. Mami, ukiona mtu anaenda madhabahuni na sadaka yake, hata kama uko na magari 20, nenda utafute kibarua kwake, atakuja kuajiri. Ukiona mtu anatoa sacrifice kwa madhabahu ya maana, hata kama hana kazi, wewe peana jina lako kwake, atakuja kukuajiri. Watu wa Mungu, nyota zenu zing'ae kwa jina la Yesu Kristo. Mami, huyo ni mtoto wako? Babake yako? Uishi kwa jina la Yesu Kristo. Mama, nawe uishi. Mfunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Ako wapi?
Yupo Dar es Salaam.
Babake?
Ndio.
Wewe na yeye?
Ndio.
Umenidanganya lakini nasonga mbele.
Yeye yupo Dar, mimi naishi Mwanza.
Kwa nini?
Ndio alivyopanga, hajaamua tuishi wote.
Hajaamua?
Ndio.
Mume ama rafiki?
Ni mume atoka juzi kujitambulisha nyumbani.
Hey. Yesu nisaidie. Mume ni nani? Rafiki ni nani? Mtu akupe mtoto anaishi Mwanza, wewe unaishi Dar es Salaam, ni mume wako. Kwani ni mume? Ndoa imekuwa ya simu? Mami, inawezekana kweli ama?
Naomba nisaidie pastor. Hata nikimwambia tukae wote ananiambia bado hali haijakaa sawa.
Kweli ushawahi? Sababu huwezi oleka, hauna nyota ya ndoa. Kweli mtoto wangu, nakwambia ukweli.
Naomba niombee pastor.
Ni hasara nisimame hapa kuwaongelesha nisiwaambie ukweli. Ufunguliwe na familia yako yote na uolewe kwa heshima.
Amina pastor.
God bless you. Hata wewe ni kama yeye. Hapo sijadanganya.
Ndio, nasumbuliwa na kutokupata ujauzito.
Hiyo sio sababu, ni kukufanya uishi peke yako. Huyu ni mgonjwa na yeye pia anaishi peke yake. Karibu baba. Haina neno. Mamake yako wapi?
Mamake yuko nyumbani.
Huyu mtoto wakati alikuwa anazaliwa, naomba unisikilize baba.
Huyu amekuja na bibi, huyu ni bibi yake.
Wakati anazaliwa, mamake aliota ndoto kuwa na mtu kimwili, wakambadilishia roho, wakaacha mwili. Ndio maana anatatizika hivyo. Si mgonjwa wala sio kiziwi. Kama vile yule mtoto alivyokuwa anasema kwamba wanachukua roho za watoto wanaacha box up. Atafunguliwa tu leo. Usijali baba. Deni wapi? Wapi?
Shamba la kanisa Kigoma. Ahadi uliotoa wanakusubiri.
Wewe unakaa kama mwanangu na ni kama nadaiwa. Nitalipa tu baba.
Pastor utukufu anajua.
Nitalipa.
Sawa.
Nilikuwa na deni ya huku.
Ubarikiwe.
Deni ya Arusha tulilipa. Si ndio?
Ni kweli.
Ya Dar tulilipa.
Ni kweli.
Ya Dodoma bado. Sumbawanga hata mkinipeleka kesho nitaenda. Napenda mahali kuna wachawi na watafuta. Ashuhudia. Unafanya nini na kadi ya mpiga kura?
Mgonjwa ameshapigwa sitroko.
Saba. Ushuhuda gani baba?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ukifanya crusade ya Dar es Salaam, mwanangu mmoja huyu second born, wakati mnaomba ile ya kutaja Yesu mara 7, tukaanza kuita Yesu, mwanangu akapandisha mapepo, wakaanza kuongea kwamba angekufa Jumatatu, angepata ajali, gari la shule ingepata ajali. Kwa hiyo mwanangu akawa amekombolewa. Lakini huyu first born naye anaumwa, ilikuwa nije naye hapa, nilienda kumwomba shuleni nikawa nimenyimwa ruhusa.
Waishi wapi?
Naishi Tabora, nimekuja jana usiku saa 9 usiku.
Tabora ni karibu na hapa.
Ni masaa 6 kutoka hapa.
Kwa gari?
Yes.
Masaa 6.
Yeah.
Ukiwa umeketi kwa gari hivi.
Ndio, ndio.
Kila mmoja aliyehudhuria mkutano huu, Mungu akutendee jambo la heshima. Hata kama sijakuongelesha, Mungu akulipe nauli ya afya na baraka tele.
Amen.
Natamani nikueleze kitu. Kuja kwa mikutano hii sio kupoteza wakati. Hata kama unalala hapa, unakesha hapa, ama umemaliza siku 5, haupotezi wakati. Nilisimama around saa 6. Saa hii ni saa 9:15. Umeona nimeenda kunywa maji. Nimesema Asha sasa waniletee chai nikunywe. Si unaona mdomo wangu umekauka? Mungu atakulipa vyema kuliko nauli uliyopoteza. Kuna mtu ametoka nchi nyingine na wako hapa. Naona wale wameanza maandamano.
Ombi moja Pastor. Naomba nyota ya ndoa. Mume wangu nimemzika 2021.
Nenda uolewe kwa heshima. Mwanamke mwenye hekima huomba ndoa, haombi urafiki. Nani? Miaka 15 ya kifafa. Baba uishi. We upone kwanza. We ni mgonjwa, upone na uishi. Uishi. Wacha nitafute kesi nyingine. Nitawapa nafasi ya kumtolea Mungu.
Uwe mwai. Sijui mimi ni nani, sijui mimi ni nani.
Hiyo inamaanisha
Sijijui mimi ni nani, sijijui mimi ni nani.
Nitakutamkia jambo litatendeka.
Amina. Amina, na iwe hivyo.
Anayetesa watu kwenu akose uhai na nyota zenu zing'ae.
Amina.
Utaiona ikitendeka.
Amina.
Nimekuambia sasa wewe nani?
Nasijasikia.
Nimekuacha kwa mafumbo.
Ndio.
Usijali.
No, pastor, umeniacha kwa mafumbo kweli.
Usijali. Yuko tu, atazikwa, alafu kila mmoja ataanza kung'aa kama nyota hivi.
Amen, amina, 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 amina.
Dakika moja tu. Asante baba. Subiri tu. Nitawahudumia. Si watoroki. Saidia na hiyo bendera. Asante. Muitunze, ni dhahabu hii. Umesikia? Hii nchi ni dhahabu, muitunze. Ni mama wa amani, muitunze. Mami, unakufa lini? Watu wanajua wewe ni mgonjwa? Unajua unaugua?
Ndio.
Unajua?
Sijui naugua nini.
Lakini unajua unaugua?
Sijui naugua nini Pastor. Naomba unisaidie.
Uishi. Wacha tuiache hapo. Lakini wewe na huyu muishi. Kwa lugha ya kiroho hawa ni marehemu wawili. Usijali. Badala ya kufa nimekupa uhai. Sawa?
Amen.
Usijali.
Naomba nipate na mtoto Pastor.
Kama ningekuwa nasema uongo hakungekuwa na testimony. Sasa nikiuliza ushuhuda tu.